Kwa kusema eti Maalim Seif, marehemu Maalim Seif kashinda mara zote Zanzibar, kashinda mara zote marehemu wa watu. Kiko wapi? Hawa hatuwezi kuwaondoa kwa makaratasi, na wao wenyewe huwa wanasema you can never take them out by the papers, just by votes. Never, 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 you will never. She must go. She must go. Tunahitaji nchi yetu, kuitengeneza nchi yetu. Kuna watu mimi nilikuwa nawaambia kwa hii nchi ina migodi zaidi ya 7 sijui 8 9 10 sijui. Una uwezo wa kujenga mgodi kwa bilioni 2 dola. Lakini leo kila siku unakopa dola ngapi, dola ngapi, dola ngapi. Leo hii toka migodi imeanza Tanzania, tuna wataalamu wengi, wengine wanafanya kazi West Africa, nchi za kwao huko wana mamigodi yao. Leo hii Tanzania haina hata mgodi mmoja ambao, lakini zaidi ndo wanapigiana dili, wanauziana migodi. Unasikia mgodi mara umeuzwa kwa Rostam, mara umeuzwa kwa nani, na unasikia kuna wakubwa wengine hawataki majina yao julikane, wana own hiyo migodi, wanatumia watu wengine kuingiza gari hapo bandarini. Ushuru uliopo usingekuwa hivyo. Wanashindwa hata yani hawa, yani wanasikitisha sana, wanashindwa hata kucollect ushuru, wanashindwa kila kitu, yani kimetoboka, kila sehemu imetoboka. Na huyo rais ndo anawaambia mnakula kwa kamba zenu, urefu wa kamba zenu. Hapo ndo ulipofikia. Maana yake ni nini? Anaidhinisha rushwa. Yani wamekwenda kinyume hata na hiyo chama chao wenyewe. Nilikuwa nachomekea tu.
Okay, asante jamani. Sijui nani alikuwa anatakiwa kuongea.
Sawa sawa. Sasa tarehe 24 jamani, tutoke kwa wingi. Mchawi ni namba, tutoke kwa wingi. Hii serikali haitakiwi kuwa madarakani. Kwanza hii ni serikali haramu. Inatakiwa raia mjue, sisi hatujachagua serikali. Hawa wamejiweka wenyewe madarakani. Hamna yaani unajua hamna mtu anayekubali serikali. Hivi mnalijua hilo? Inatakiwa tarehe 24 tutoke kwa wingi tulisababisha. Alafu kingine, hivi mnaonaje tuwe tunafanya sehemu zetu ya kupumzikia ni kwenye hizi barabara kuu hizi kama lami, usafiri aina yoyote tusitembee. Yaani tusipoe. Najua hawawezi kutuua, hawawezi kutufanya kitu chochote. Yaani tufanye lami ndio iwe godoro zetu sisi. Mpaka tusikilizwe. Unajua hawa jamaa
Sijakurudia.
lami barabara kuu kwa mfano hizi barabara zinatoka Mwanza tu Dar, hizi tuzifanye kama ndo godoro zetu, ndo sehemu ya kupumzikia mpaka tusikilizwe. Yaani piga matukio, tukichoka tunaenda kutulia kwenye lami. Hamna usafiri wa aina yoyote unaotembea mpaka tusikilizwe. Kwani mpaka leo hii bado ndugu zetu wanazidi kutekwa, tumekaa kimya tukinyonge tu, na sisi tumekubali hii hali kweli jamani. Ya kwangu ni hayo tu mwanangu. Huku tumejipanga. Hatuwezi kutoa kodi kwa sababu tunajua sasa hivi tuko hatarini, lakini huku watu wamejipanga jamani. Tutoke.
Ya, tutoke jamani. Na pia kwenye hiyo issue inahitaji ushirikiano sana jamani. Umoja ni nguvu. Sio mwenzenu mnamuona kabisa anaonewa, nyinyi mnachukua simu kuanza kurekodi. Tusiwe wajinga kiasi hicho jamani. Wamekuja katikati yenu, mtaa wenu na watu 20 wenye akili, wenye nguvu, kamateni huyo mtu, aondoki na mtu wetu hapa. Yaani inabidi mlindane, au mkiona mtaani kwenu kuna mtu amuelewi elewi, mwambie oya, umetokea wapi wewe? Ajieleze na ikiwezekana achukuliwe, yani haya.
Martin Luther King, hemu ongea. Clubhouse wanataka nondo, lakini kabla hujaongea tumjadili yule mjinga alopigwa yule jamani, ile si kiki manake, mbona kile kipigo mbona kama hakisisimui? Kipigo gani chepesi kile?
Yule hakutakiwa aongee yule.
Mimi sijaona amejeruhiwa wapi? Sijaona alipojeruhiwa.
Hajapigwa,
Hajapigwa yule. Ile kiki jamani.
Sijaona alipojeruhiwa.
Ile kiki anataka asafishwe, wanataka kumsafisha Biti Msumi.
Mpumbavu tu yule.
Haiwezekani. Kipigo gani chepesi kile jamani?
Mpumbavu tu yule.
Kipigo kile, kipigo tena mbele ya kupigwa anatoka toka
Hajapigwa na watakuja wengi sana.
Nimejeruhiwa, sioni jeraha lolote.
vidamdamu, alafu anafanya kiki kumsifu mama, kulisifu jeshi la polisi, anataka nini yani? Kipigo gani chepesi hakisisimui hata kidogo jamani?
Kitu ambacho nimekishtukia, nasikia dada, kitu ambacho nimekishtukia pale ni kutokana na ile skendo ya utekaji, anataka isafishe kwa design hiyo.
Yeye anataka kuisafisha, ndio.
Anataka isafishe kwa design hiyo. Kwa sababu mtu hawezi kusema nimepigwa huna jeraha lolote.
Ndio, ndio maana hana jeraha lolote, haikisisimui hata kidogo.
Jeraha gani ambalo alikuwa nalo pale? Mpuuzi. Ndio ni mpuuzi.
Ah. Sam, tunaomba tukushushe ili watu wengine wapande. Okay, endelea Martin, tunataka tumpandishe Surprise.
Okay, asante sana, asante sana.
Sisi tunakuona lakini hatuwezi kukupandisha mpaka akupandishe hosti, na hosti sijui yuko mbali na simu, nafikiri tushamwita sana, anatakiwa apige makofi hapa, hapana makofi. Kwa hiyo utatusamehe kakaangu, tutaendelea kusubiri mpaka hosti aje.
Okay, asante, nashukuru. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Nimeingia Dar es Salaam. Watu wangu wa Dar, msije mkatuangusha. Tarehe 25 tutoke kwa wingi, tulikomboe taifa hili. Tumekuja kuongeza nguvu kutoka watatu. Lakini bado kuna wengine wanakuja kwa wingi, bado kuna wengine wanakuja kwa wingi. Kuna jamaa kutoka Arusha anakuja na wenzake 10, jumla hapo 11. Kuna mwingine anatoka Bukoba, kuna mwingine anatoka Mwanza. Yaani watu wanakuja kuongeza nguvu kwa wingi watu. Kwa hiyo tujitahidi watu wa Dar, tusiwaangushe, tusiangushane. Tarehe 25 tutoke kwa wingi tukalikomboe taifa hili. Sisi ndo kulikomboa taifa, hamna mwingine. Na pia tutoe ile mentality ya kwamba mimi nihamasishe wengine afu nilale nyumbani, kwamba wale wengine ambao nimeongea ongea kwenye live hizi watatoka. Hapana. Haya mapambano yanamhitaji kila mtu. Haya mapambano sio ya fulani, sio ya fulani, sio ya Tanzania, sio ya Manka, sio ya Jacqueline, ni ya wote. Yaani wewe unavokaa nyumbani unasema kama fulani atatoka, na mwenzako anakaa hivyo hivyo anasema fulani atatoka. Mwisho wa siku hatutoki. Lazima utoke kwanza wewe, toka. Yaani toka ujue kama bila mimi kutoka na mwingine atatoka hivyo hivyo. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima wote tutoke hiyo siku. Okay. Basi ningependa kujielekeza zaidi kwenye hiyo siku. Ningependa kwenda moja kwa moja kwenye hiyo siku, maana siku zimeshaisha. Tumebakiza siku mbili tu. Wala sio siku tatu, ni siku mbili. Siku ya tatu ndio siku ya tukio. Ndugu zangu, kutoka kwetu ndio mafanikio yetu. Lakini pia kama tunavyoelewa, taharuki ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawatoa wengine ndani watoke nje. Kuna kitu ambacho nilikishtukia kwenye MO 29. Yaani tulikuwa tuna waandamanaji ambao sio waandamanaji kwenye maandamano yetu. Tulikuwa tuna waandamanaji ambao sio waandamanaji kwenye maandamano yetu. Mtu kasikia mabomu machozi pu pu pu, kutoka nje, kuja kuangalia kuna nini kinachoendelea, Mara kajiunga kwenye msururu ule. Naye anaanza kukimbia kutokana na morali tu ile ya wengine. Mtu ambaye alikuwa hata hajapanga kuandamana kabisa, sio muandamanaji hata kidogo, hata ukimwangalia tu katoka na dela lake, mtu kavaa dela. Unajua sio muandamanaji, unajua kabisa ni kumwangalia. Yatu alisikia mabomu ya machozi, akatoka nje akaona wenzake, naye akavutiwa akaingia. Kutokana na muemko. Watu wa miemko tulikuwa nao wengi sana, watu wa miemko. Je, inakuwaje tuweze kuwapata watu kama hao? Lazima taharuki itengenezwe. Lazima taharuki itengenezwe. Mkiwa watu kama 10 mkatoka nje ya nyumba zenu, pale mitaani pale mkaona polisi mkaanza kuwarushia mawe, watajibu kwa mabomu ya machozi. Wakijibu kwa mabomu ya machozi tayari taharuki ishaanzia hapo. Wengine nje kule ambao wapo ndani watatoka nje pia kuja kuunga mkono. Kwa ndugu zangu, tuna kila sababu ya kutengeneza taharuki. Tuna kila sababu. Taharuki sio lazima uchome tu. Hata mkiwa watano mkaanza kurusha mawe kwa polisi, watapiga bomu machozi, watapiga bomu machozi, lazima wayapige bomu machozi, lazima wayapige. Na wanavyoyapiga wale ndio wengine wanavyosikia, kumbe kumeshachangamka kule nje, watatoka nje. Hivi tuambieni ukweli, ni watu wangapi ambao walikuwa wapo nyumbani wametulia ndani, wakasikia mabomu machozi nje, pa pa pa, wakatoka nje? Sehemu gani ambayo imenuka, twende twende. Ni watu wangapi wa design hiyo? Tulikuwa na watu wengi sana. Tulikuwa na watu wengi sana wa design hiyo. Hata tusidanganyane, tulikuwa na watu wengi sana wa design hiyo. Mfano mzuri, mimi nakumbuka tarehe 29. Nilitoka saa 6 na wenzangu. Tukachekecheke, tukazunguka zunguka, tukaangalia mazingira, tukaona kimya pametulia, tukarudi nyumbani. Asubuhi tena saa 12 tukatoka tena. Tukazunguka sana. Kumetulia kote. Tukasema ese Tanzania hawa sio, hii sio nchi ya kukaa kabisa. Watu waoga sana. Tukarudi nyumbani. Tunafika tu nyumbani tujakata dakika 2 tunasikia pu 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 kule nje. Mimi nikatoka, wapi kumenuka? Unaambia kule mbele kumenuka. Nakuta watu wanakimbia kuingia ndani. Mimi nikaliunganisha kwenda kuunga wenzangu kule kunaponuka. Kufika kule, wenzangu wenyewe wanaitika kule mitaa mingine wanakuja kule kule. Mwisho wa siku tukajikuta tumebaki cream peke yake. Wale maoga maoga wote wakakimbia ndani, wale wajasiri wote wakabaki nje. Mwisho wa siku tukakuta tumebaki peke yetu. Tukalianzisha. Tulipambana ile sehemu, polisi walikimbia. Tuliwapiga ambush, tuliwatenga mtu kati pale, yani wamekuja na kigari chao, kumbe tumewategea mingo katikati. Walikuwa na sisi moyo anakuja huku huku, wanne wajue anatokea wapi. Mwisho wa siku akakimbia, wakatuacha katika lile eneo, tukawa huru, tukafanya mambo yetu. Nataka kusema nini? Ni kwamba taharuki pekee yake ndio itatoa watu ndani. Katika moja ya kitu ambacho kilitufelisha D9 ni watu wamekaa ndani wanasubia kimenuka wapi, hawasikii chochote. Kimenuka wapi? Kimya. Akiingia kwenye simu kimya. Akitoka mtaani atembee tembee basi hata sehemu kimenuka kimya. Watu wakajua mna maandamano. Sasa tarehe 29, tarehe 25 Disemba tuhakikishe kwa namna yoyote lazima mabomu ya machozi yapigwe. Hata kama tupo wawili watatu, piga mamawe, rusha mawe. Wale jamaa kuwarushia mawe watajibu kwa mabomu ya machozi. Sasa akili zao. Kwani watu wajui kama wale akili zao ni fupi? Hata kama tupo watano tu, warushieni, nini kuwashambulia na mawe. Ndugu zangu wa Dar, ndugu zangu wa Dar, hakuna kulala. Tumekuja kuongeza nguvu na sio pekee, tupo wengi. Watu wapo wengi wamesafiri toka mikoani kuja Dar. Kwa sababu Dar ndo tochi. Dar ndo tochi ya nchi. Yaani Dar ikiwaka mikoa mingine inawaka yote. Dar ikilala mikoa mingine yote inalala. Ndugu zangu, tarehe 25 tutoke kwa wingi. Tutoke. Yaani siri ni kutoka, tuone namna kingine. Siri ni kutoka. Wala asikudanganye mtu. Asitudanganye mtu, siri ni kutoka tu. Na labda niseme kitu kimoja. Ndugu zangu tu, ukibaki nyumbani ukalala kama wanavyofanyaga watu. Jamani tutoke tutoke, mtu kanunua manyanya, kanunua manyanya karibia kitenga nzima. Mavitunguu kanunua kimfuko kizima kimejaa. Tutoke jamani tutoke tutoke, amejifungia ndani. Tukifanya huu ujinga ndugu zangu, tarehe 25 ikapita, tutakuwa tumewarudisha nyuma wapambanaji wengi sana morali zao. Mimi na mfano mzuri. Tarehe 9 nilikuja na wenzangu 7. Walikuwa 6, mimi wa 7. Tulifunga safari toka huko ninapokaa, toka huko ninapoishi mpaka Dar es Salaam. Na hapa tu niwe mkweli, tulifunga safari toka Mbeya. Tulikuwa watu 7. Wenzangu 6, mimi wa 7. Tukafika Dar es Salaam ndio ikawa kama vile ilivyokuwa. Safari tumekuja watatu. Hii maana yake nini? Kama kuna wanne walivunjika moyo wakaacha kuja kusafiri. Ila laiti kama tungefanya jambo tarehe 9 na wale 7 wangekuja wote. Kwa hebu niambie, ikitoka tarehe 25 watu wa damu kabaki ndani mkalala, yakapanga maandamano mengi, atakuja nani? Kwa tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kama tunavyofeli, tunavokaa ndani, tunavunja moyo mpaka watoto wenye morali walikuwa na morali kabisa kuandamana wanavunjika moyo. Tusikae ndani, tutoke kwa wingi, tutoke. Tokeni kwa wingi. Tutoke kwa wingi. Chukua oili chafu yako. Oili chafu ni bei rahisi. Na napenda kusisitiza hichi kitu. Kama oili chafu ni bei rahisi sana, ukitoa 2000 unaweza kupata hata dumu nzima. Dumu nzima kwa 2000. Unashinda kutoa 2000 kwa ajili ya kufanikisha maandamano ya 2000. Watu wametoa maisha yao, uhai. Watu wametumia gharama ya uhai wao. Wewe unashinda kutoa 2000 kuchukua ile chafu ya kutosha. Mwaga barabara zote zile kubwa zile, Morogoro Road zile, Bagamoyo Road zile, mwaga ile chafu mule kwenye roundabout mule. Oili chafu ya kutosha mwagwe pale. Na faida ya oili chafu inaweza ikawaka. Unaweza kumwaga pale oili chafu tia na kiberiti. Barabara inakuwa inawaka moto tu hivi. Nani ambaye atapita na gari lake pale? Faida nyingine ya mafanikio mengine ya maandamano yoyote, lazima kusimamisha shughuli zote. Watu wakimbie huku na huku.
Barabara ikiwa inawaka, magari yatasimama, yatashindwa kupita pale, itakuwa ni taharuki, magari yatatokea msongamano wa magari, yani shughuli zote zitasimama. Inatokeaje hivyo kama tusipofanya sisi? Lazima tufanye sisi, hamna kutufanyia. Tutoe ile mentality kama fulani atafanya. Tutoe kabisa hiyo mentality, Mr. DM atafanya, si Balkis atafanya au Jacqueline. Tutoe mentality hizo ndugu zangu, tutoe hizo mentality. Yaani wewe kwenye mentality yako kama mimi nitafanya mimi, nitafanya mimi, nitafanya mimi. Hiyo ndio mentality ambayo kila mtu inabidi awe nayo, kama nitafanya mimi, sio atafanya fulani, nitafanya mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi kila mmoja wetu tumebakiza siku mbili. Kesho na kesho kutwa tu. Siku inayofuata ni Christmas yenyewe. Kila mmoja wetu awe na oili chafu ya kutosha. Kila mmoja wetu awe na ulezi wa kutosha. Mwaga ulezi barabarani. Ulezi ni kitu kimoja hatari sana ulezi. Ukimwaga ulezi wa kutosha barabarani, hamna gari ambayo itaweza kutembea kwenda mbele. Lazima litoke nje ya barabara. Yakitoka nje ya barabara magari matano sita, hiyo barabara itafungika, kutakuwa na foleni pale na maandamano yanaanzia hapo hapo. Mwaga ulezi wa kutosha, mwaga barabarani kwenye lami ile. Hamna tairi lenye uwezo wa kuvuka ulezi, hakuna ukiwa mwingi. Mwaga hata kilo 5, kilo 3, kilo 4, mwaga pale, mwaga wa kutosha kabisa. Mwaga oili chafu ya kutosha kwenye maroundabout yote Dar es Salaam kule, mwaga maoili chafu. Hakuna gari ya polisi itaweza kuvuka. Hakuna gari ya polisi hata moja inaweza kuvuka oili chafu, hakuna. Mwaga oili chafu kwenye maroundabout yote. Funga mitaa, matairi yale matairi, funga mitaa. Sasa hivi kila mmoja inabidi awe na petroli ya kutosha. Yaani mpaka sasa hivi una vitendea kazi, wewe sio mwandamanaji. Bado siku mbili una vitendea kazi vyovyote. Mimi kabla sijasafiri nilikuwa napiga simu, bwana niandalie oili chafu ya kutosha huko. Andaa oili chafu ya kutosha. Hivi ni vitu ambavyo uviandae siku 5 kabla. Vitendea kazi ni kitu ambacho inabidi ukiandae siku 5 kabla. Siku 5 kabla. Kwa mpaka sasa hivi kila mtu, kila mmoja wetu hapa inabidi awe na oili chafu ya kutosha, awe na petroli ya kutosha, awe na ulezi wa kutosha. Yaani vitendea kazi kama hivyo ni muhimu sana. Ndugu zangu, tarehe 25 hii ndio tarehe ambayo inabidi tuamshe morali ya wenzetu ambao washakata tamaa. Kuna watu wengine ambao wana mioyo mepesi sana. Baada ya D9 kufeli vile, watu wengi walirudi nyuma. Huu ndio muda pekee wa kurudisha morali zao. Tuwaonyeshe kwanza, tuwaonyeshe hata viongozi wa CCM ambao walikuwa wanasherehekea kama hawa washarudi kwenye uoga hawa. Tuwaonyeshe kama bado tupo na tupo imara, sio tupo peke yake, tupo imara. Tuwaonyeshe hicho kitu. Tukiacha ndugu yangu tarehe 25 kutoka, tutafanya sasa mpaka wale wazungu waanze kuona Watanzania washarudi nyuma Tanzania. Haina budi tuanze kurudi kwenye utalii, tuanze kurudi kuwekeza kule. Tusiruhusu hicho kitu, yani wale watalii ambao walikimbia wabaki huko wasirudi. Tusiruhusu wale watalii ambao wamekimbia nchi warudi. Tusiruhusu wale wawekezaji ambao wanaogopa kuja Tanzania, wanaogopa maandamano warudi tena. Tukiruhusu hicho kitu ndugu zangu, serikali itaendelea kupata hela na kupitia hela hizo ndio itaitumia kutuumiza sisi. Yaani wanapopata hela hizo, hela ndio wanazitumia vibaya. Ndio anaunga kina Abdul akanunua masilaha, kuna makontena ya masilaha, hela hizo hizo ndio wanazitumia kuunga ma UVCCM moja tusumbue sumbue, watushushie live, watutukane tukane mtandaoni humu. Ile UVCCM ni njaa tu. Sio kafikiri wanakuja kwa mapenzi, hawana mapenzi yoyote. Ni vijela ambavyo wanaungaunga vijela hela hivyo. Ndio wanavitumia kuja kututukana humu, kutuletea madharau dharau, matusi, kushusha live zetu. Tukibana uchumi wao, tukiubana huo uchumi wao, tukawaparalyze huo uchumi, hata kuwa na hela za kuungaunga hivyo. Hebu niwaulize kitu kimoja. Hivi kwa mfano tukawaparalyze kwa kiwango ambacho wakashindwa kulipa mshahara, watawaza kuwaunga hivi CCM? Tukawaparalyze kwa kiwango ambacho hata mshahara wenyewe kulipa ikawa ni ngumu. Yaani wakashindwa, yaani washindwa kabisa kulipa mshahara. Nusu ya wafanyakazi mishahara haijalipwa, nusu. Mtafanya yaani mishahara yote ikapelekwa polisi na wanajeshi. Wafanyakazi wengine wote wakosa mishahara. Watapata wazo la kama chukua ile hata tukaunga hivi CCM au tukanunue silaha. Watakuwa na mawazo hayo. Kwa ndugu zangu, tuwa paralyze kwa kiwango hicho. Taharuki, taharuki, taharuki. Sehemu yenye taharuki hakuna mtalii atakayokuja. Sehemu yenye taharuki hakuna mwekezaji wa nje atakayekuja. Na mimi napenda sana kushauri, unafahamu unaishi jirani na kiwanda la mwekezaji wa nje, rusha mawe, rusha mawe bure, rusha mawe. Rusha mawe. Tusiwazuru, tusiwazuru, lakini tuwatengeze taharuki. Rusha mawe hata juu ya bati, kama kuna vioo pasua pale, yani iwe ni fujo fujo. Huyo mwekezaji akikimbia nchi, Ataenda kuambia wenzake, Tanzania msiende, hakufai kule. Tanzania hakufai, msiende, msikanyage kabisa kule. Mahoteli ya kitalii, mahoteli makubwa makubwa ya kitalii yale. Tengeneza taharuki, tengeneza taharuki pale, tengeneza taharuki, usimzuru mtu lakini tengeneza taharuki. Rusha mawe kule, eh? Kwa wale ambao wana silaha kabisa, chukua hata kinyesi. Mwaga milangoni, madirishani kule. Hakuna mtalii ambaye anapenda kero, hakuna. Hakuna mtalii wala mwekezaji ambaye anapenda kero. Kwa sababu nchi za kuwekeza ni nyingi. Nchi za kuwekeza ni nyingi, kuna Kenya, kuna Botswana, kuna Malawi, kuna Zambia, yani manchi ni mengi kweli. Hata sasa baada ya mimi kwenda Tanzania nibuguziwe, kwa nini nisiende Zambia? Kwa nini nisiende Malawi? Kwa nini nisiende huku? Kwa mwisho wa siku atafunga mashughuli yake yote, atahama nchi. Na akifanya hivyo serikali inakosa mapato. Tutakuwa tumefanikiwa. Tuwabuguzeni wasiishi kwa raha. Mahoteli ya kifahari ya kitalii yale, mahoteli ya kitalii yale manyota tano makubwa makubwa yale. Mawe yarushwe kule, mawe, mawe, mawe. Hatuna lengo la kumzuru mtu, hatuna lengo la kumzuru mtu, lakini tusiwafanye wakae kwa amani. Yaani mtalii kakaa ndani maana anasikia mawe pa vioo vinapasuka. Atabaki tena huyo mtalii? Au atakuja tena? Au akienda kule akirudi nchini kwao kule ataongelea vizuri Tanzania? Hawezi kuiongelea vizuri. Atasema jamani, ile nchi sio ya kukanyaga, haifai. Na sio ndo malengo yetu. Tutakuwa tumefanikiwa. Tusihakikishe shughuli za kawaida zinaendelea vizuri. Watu wangu wa Dar, watu wangu wa Dar, watu wangu wa Dar, tusiangushane. Siri ni kutoka tu, yaani asiambie mtu kitu, hamna sababu nyingine yote ya kukaa ndani. Siri ni kutoka tu. Taharuki iwe ni kila sehemu, Arusha, Mwanza, Mbeya. Taharuki iwe ni kila sehemu, kila sehemu. Acha watu wajifungie ndani, wakae ndani tu hivi siku tatu siku nne wamejifungia ndani tu hivi, hawatoki. Ndio taharuki ambayo inatakiwa hiyo. Na hiyo taharuki haiwezi kutokea kama hatutapiga matukio ambayo yatasababisha mabomu ya machozi. Mabomu ya machozi ni kitu ambacho kitawafanya waoga wote wakimbie ndani, wajasiri watoke ndani. Mwisho wa siku tunabaki krimu nje. Na katika moja ya vitu ambavyo vinatufelishaga sana ni kumjua nani ni nani. Sasa huwezi kumjua nani ni nani kama mabomu ya machozi hayajapigwa. Yakishapigwa mabomu ya machozi tu tayari kazi imeisha. Wajinga wajinga wote wa CCM, waoga waoga wale wa CCM na waoga waoga wengine wote watakimbia ndani. Tutabaki sisi mashujaa peke yetu. Tukibaki pale nje ni kuliwasha tu. Ni kukiwasha, yani hamna namna nyingine, ni kuwasha moto moto kila sehemu. Moto, mawe, oili chafu, ulezi. Moto, mawe, oili chafu, ulezi, kinyesi. Kinyesi ni silaha ndugu zangu. Hata tusifichane hapa, tusifiche hapa, tu wazi. Kinyesi ni silaha hatari sana kuliko hata jiwe. Kuliko jiwe. Unaambia kwenye hii vita inabidi utumie kila aina ya silaha. Kinyesi ni silaha kuliko jiwe. Ukichukua kinyesi ukatia kwenye mfuko wa rambo pale. Tena mfuko wa rambo ule ondoka nao. Bidi tutumie kila aina ya silaha ambayo tunaweza tukaipata. Ondoka nayo, lenga tajeti zako. Bana pale kuna hoteli kubwa ya watalii ambao watalii wengi wanapenda kwenda. Piga dirishani, piga milangoni. Bana ile sehemu pale kuna kiwanda kikubwa cha watalii wakubwa pale kutoka Ujerumani, kutoka Ufaransa. Tukawabuguzi tu kidogo. Wajue kama sio sehemu ya kuja hii. Tisha vinyesi pale, usimzuru mtu. Sisi hatuna ubaya nao kabisa kwa kuwazuru. Hatuna ubaya nao sisi. Usimzuru mtu. Usimjeruhi, usimjeruhi, usije ukamjeruhi mwekezaji. Usije ukamjeruhi mtalii. Hatuna ubaya nao hao watu. Lakini tusiwape amani ya kukaa kwenye nchi yetu. Wasikae kwa amani. Tuwafanye kwamba akiondoka nchini asirudi tena maisha yake yote. Mpaka asikie bwana Tanzania mbadilike sasa hivi na uongozi mpya, imeungana kama nchi, ndo arudi tena. Ila kinyume hapa katika utawala huu asirudi tena. Kinyesi ni silaha. Kwenye mfuko wanangu wa Tandale wale, wewe wanangu wa Tandale, tia kwenye mfuko wa kutosha. Mwagia hata polisi, mwagia, mwagia polisi. Hawezi kubaki hapa, lazima akakimbia atafute choo wapi, choo kiko wapi, bafu liko wapi, nikaoge nikajifute. Huo ni ushindi. Hawezi ukampiga kinyesi afa akaanza kushika mabomu ya machozi huku ana kinyesi. Hawezi. Yaani ni bonge la silaha tu, watu hata hatujui tu. Eti ana kinyesi usoni kwenye nguo zake, eti anaendelea kushika mabomu ya machozi, anaendelea kutafuta waandamanaji. Ana uwezo huo? Hana uwezo huo. Piga kwenye magari yao yale. Mwaga vinyesi mule. Mikojo.
Machupa ya mikojo hayo, chupa la mikojo rusha pale, mwagia yani hawezi kubaki nalo, lazima akimbie, atafute choo kiko wapi, bafu liko wapi, akajisafishe. Muda wote tunafanya mambo yetu. Hatuwezi tukashinda kama hatuna mbinu. Lazima tuwe na mbinu. Lazima tuwe wabunifu na sisi. Hatuna silaha za moto, lazima tuwe wajanja. Lakini yote zaidi ya yote, siri ni namba, siri ni kutoka tu. Hakikisha tuhakikishe tunatoka kwa wingi. Wewe ambaye upo Dar es Salaam afu unakaa ndani unajifungia, kumbuka kuna wenzako ambao wametoka mpaka Bukoba. Mpaka Bukoba, mtu katoka Bukoba anafunga safari mpaka Dar. Hebu fikiria uzalendo huo. Fikiria huo uzalendo. Alafu wewe Dar es Salaam unalala ndani. Eti unanunua vitu vya jumla, nyanya za jumla, vitunguu vya jumla, si mchele wa jumla, mafuta ya jumla. Kuna maandamano, alafu ni mwanaume kabisa kijana ambaye unaipenda nchi yako, unatamani kuona nchi yako inabadilika. Kila siku unaingia live unapiga nondo. Alafu siku ya tukio unanunua vitu vya jumla unabaki unakaa ndani. I say hatuwezi kukomboa nchi kwa design hiyo. Lazima ifike hatua kama wajibu wa kukomboa nchi uwe ni wa kila mtu, sio watu fulani. Asanteni ndugu zangu. Mbona mpo kimya? Hamna ambaye ipo hewani?
Endelea Martin. Naona sijui Jackie umelala? Ah, okay, kuna huyu Miss MC CMDM. Ongea.
Ya, taharuki kama kawa. Mimi hapa na mafuta yangu nishaandaa petroli kama lita 5 hivi na oili chafu kama lita 20 nimezichimbia huko chimbo, sijaziweka geto. Lakini najua labda geto laweza kupita pita na ukaguzi wao. Nimeficha huko nakojua mimi. Siku hiyo tarehe 24 usiku usiku naenda kuchukua lita zile 20 za oili na gawagawa na washikaji zangu, maana siwezi kubeba zote. Tunaingia rodi. Kinyesi changu hata transaction nikitunza kinyesi changu cha siku 2 hapo, hicho kinatosha. Kila mtu ana cha kwake. Mimi cha kwangu nitakitunza, kina kazi yake hiyo tarehe 25. Jamani tunatoka, kodi tunaijua. CCM, ukikuta duka la mwana CCM wote ni kuwa filisi tu. Yale maduka, yale CCM wana maduka pia wanakodisha. Yale ni kuyachoma moto yale, mali yote ya CCM. Choma, choma, choma. Kwa maana hayana faida yoyote, hayatusaidii. Choma. Tutoke, wala tusikae ndani vijana wenzangu. Tutoke, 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 tutoke. Nadhani tushajiandaa, tushapiga nondo. Huu muda ni wa maandalizi tu, kila mtu aseme nimejiandaaje. Andaa washikaji zako kwenda. Mimi na kundi langu kama washikaji kama 10. Wale washikaji 10 wakaita washikaji wenzao kama 10 au kila mmoja akaita mmoja mmoja. Watu 30 tu tunatosha kuamsha mtaa. Tutakutana mahali fulani tu tutaamsha mtaa, kwa sababu mimi mtaa unaotoka mimi kidogo umepoa. Ila kuna sehemu nitaenda kuwaga kuna amsha amsha na washikaji wapo tushawapanga. Taharuki ni kama kawa. Taharuki huku najua, mimi najua tu ukiamka sehemu fulani wengine wakipata taarifa watakimbia kuja kule. Popote pale tunaliamsha. Gari ya polisi ni mawe, vituo vya polisi tunachoma, tunachoma, tunachoma. Baada ya ukombozi vitajengwa vituo vipya. Kwanza hivyo sio vituo vidogo sana. Yaani hivyo vyote ni kuteketea, hatuachi kitu. Ofisi ya CCM inayokaa mbele yako, choma, choma, choma. Usiseme ya maandamano ya amani, hakuna amani. Wale, kumbukeni wale wana bunduki, wana risasi, tuna bunduki kubwa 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 za kivita. Sasa wewe jifanye na maandamano yako ya amani utoke na bango. Hapana. Tujue kabisa, tujiandae kisaikolojia kabisa kwamba tunaenda vitani. Liwalo na liwe. Hatuachi mtu salama. Yoyote atajichanganya si mbele yetu, tuna yeye. Taharuki ni kama kawa. Yaani natakiwa siku hiyo dunia nzima isimame Tizame sisi majenzi wa Tanzania tunafanya nini? Yaani tunaenda kuweka historia. Tunaenda kushinda mbele ya jeshi. Hamwamini hilo, tuko wengi. Tuko wengi, wananchi tuko wengi, tuko wengi. Mbele ya jeshi tunaenda kushinda. Yaani tutawashinda vibaya mno. Tutashinda. Yaani tukitoka kwa wingi wote kama tunavyoenda kwenye mechi za Simba na Yanga. Kwa wingi wetu wote tukitoka. I say, mbona saa 6 tu. Kwa mimi sitokuwa Dar es Salaam, lakini kwa huku pia nilipo tagi lipo la kutosha. Tagi lipo na tunaweza kutia taharuki. Majibu mtayapata tu. Tutokeni, tutokeni, tutokeni. Yaani saa 6 tu, saa 6 tu wajomba, tumeshinda. Tuko wengi. Maana mimi naamini hata pia kuna hilo kundi la askari, wapo askari tu pia ambao hawatoshuti. Wapo askari wameshachosha na huo ujinga. Kwa hiyo nguvu tunayo. Yaani tupige kelele, sauti tunayo. Sauti zetu yani, oya, hamna kufeli. Mbona wakati wetu, mimi wakati tushashinda hivi. Yaani tarehe 25 hiyo ni kwenda tu kukamilisha jambo basi. Kwa wale Wakristo kwenye imani mnajua kabisa tarehe 25 siku ya mkombozi wenu alizaliwa Kristo Yesu. Ndio. Sasa na sisi ni siku ya ukombozi wetu tarehe 25 hiyo. Auoni Tanzania Masiha anazaliwa na Tanzania mpya inazaliwa tarehe 25. Itakuwa ni siku ya kumbukumbu, tena itakuwa siku nzuri mno. Imagine, yani tukiwa tunashangilia, yani ikifika Disemba 25 wakiwa wanashangilia Christmas, humo tunashangilia siku ya ukombozi wa taifa letu. Yaani itakuwa raha sana. Imagine siku moja tumekutana kwenye mnara wa kumbukumbu, mnara wa mashujaa, wote kwa pamoja tunaimba, tunafurahi. Haya ni mapinduzi, yani haya ni maandamano matukufu, sio vurugu. Haya ni maandamano matukufu. Tunaenda kupigana jihadi. Hii maandamano matakatifu, hata Mungu ameyabariki haya. Kwa hiyo tusiwe tuna wasiwasi. Mungu katia baraka zake hapa. Kwa hiyo vijana wenzangu, tutoke, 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 tusiogope kitu, tusiogope kitu. Japo kuna wengine wanatutia maneno ya uoga huku mitaani na nini, tuwapuuze wapumbavu wale. Si tuko wengi. Kwa wanajeshi wako wangapi aisee? Wako wangapi askari? Wako wangapi? Wako wachache sana. Wachache sana. Hawezi tushinda. Vijana tuko wangapi? Dar es Salaam mkijitokeza hapo hata milioni 2 mnafika mkiamua kuingia rodi. Arusha mkijitokeza hapo hata milioni 1. Sehemu ya watu wengi, Mwanza, Mbeya. Hiyo ndio miji ya kimikakati sasa. Pia kuna watu wale awamu, lakini Kahama pia nisiwasahau. Wale watu ni hatari sana. Pia huku kwa kina Tramwea, Musoma. Yaani hizo sehemu tukiwashe, tukiwashe, tukiwashe bara. Huko ndo kuna majasiri sasa. Na huko ndo ukombozi wa nchi unaenda kupatikana. Kwa wale ambao huko miji hiyo sinzia sinzia kama Katavi mnaweza mkasogea, au sehemu ambazo zimechangamka Dar es Salaam. Watu wa Tabora ingieni Shinyanga, watu wa Shinyanga wako mbele sana kwenye ukombozi. Watu wa Simiyu mnaweza mkachagua mwende Musoma au mje Mwanza. Yote inawezekana. Oya, wakati wetu. Mbona mabeberu tunaang'oa mapema tu? Nani ambao haamini kama tunashinda? Tunashinda. Sasa hivi wanajisahaulisha, wanaanza kuleta stori zao zingine. Wasanii waishaanza kuposti posti vishow vyao. Tuwapuuzie. Yaani inabidi tarehe 25 tukawakumbushe bana, hatukulala. Tarehe 9 hatukushindwa. Ile ilikuwa ni timing. Tutaenda kuwashangaza balaa. Tutaenda kuwashangaza. Tanzania pia inazaliwa. Sisi ndo askari wapya sasa, kama hamjui. Sisi ndo askari wapya. Maana baada ya mfumo kudondoka, mfumo wa haki ukija, kila Mtanzania atakuwa ana haki ya kupata ajira. Utachagua kazi gani unataka. Nchi sio ya kukosa kazi hii. Tutakuwa na jeshi la polisi safi. Ajira zitatoka bila upendeleo wowote. Jewi bila upendeleo wowote, utataka kazi unayotaka. Ukiamua uende kwenye sekta ya madini utaenda. Ila yote hii yawezekane. Kodi ni hii tarehe 25 hii. Hii yote yafanikiwe. Tuwa Tanzania yenye furaha, Tanzania yenye amani. Tarehe 25 tufanye jambo. Hamna kizuri kinachokuja bila kupambaniwa. Hamna kizuri, yani lazima tuvuje jasho. Hata Amerika leo kuwa imara kiasi hicho, kuna watu wameipambania. Wala kuna manini, wakina Martin Luther, Black Lives Matter, wamepambania uhuru wao watu weusi.
Ndio unaona mablaki wanatamba tu Marekani. Kwani sisi tunashindwa nini? Oya vijana wenzangu, tusilale, tusilale. Muda wetu, muda wa oya, heshima ije, tutaheshimiana tu. Heshima itakuja. Kila mwananchi aheshimiwe. Yaani hakuna we mdada, kijana, hata wazee, tokeni, tokeni. Hata yeye imeburuzwa sana, tutoke. Hakuna unyonge, unyonge mwisho, unyonge mwisho. Tarehe 23 ndio mwisho wa unyonge. Kuanzia tarehe 24 hapo wote sisi ni mbogo. Wote si, yani ni kama simba mwituni. Sisi wote ni wafalme siku hiyo, hakuna cha kuogopa. Tunakuja bila kuogopa. Akipigwa mmoja tunaenda wote. Yaani wasitutishe kwa kumshuti mmoja. Akimshuti mmoja tuna, yani kama tuko 100 tuko 200, huyu aliyoshuti tunamfuata wote kwa umoja wetu. Na hata mtu mmoja asikamatwe. Usikubali hata mmoja akamatwe mbele yako, hata mmoja. Yaani mkiona tu mwenzenu ameshikwa, wote mnasogea. Huyu waliomkamata mnazunguka gari lao, ni kipigo. Hata gari choma moto. Ni moto tu, moto. Silaha kubwa ni moto, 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 moto. Oili kama tulivyoambiana, oili, mwaga oili ni barabara pale. Vibanda pia vya machinga vipo kando kando ya machinga. Siku hiyo toeni vitu vyenu, vibakie yale mambao tu. Machinga pale barabarani pale pembeni. Vitu vyenu vyote toeni, katunzeni huko nyumbani. Ukija ukichoma kibanda lako pale, hamna yale mambao yana shida gani? Choma yale mambao mbao yale, weka barabarani pale, choma. Ziba njia. Safari ni kituo cha polisi. Ukikutana takataka kokote pale njiani ni kuvuruga, yani so maita vurugu. Maandamano matakatifu haya. Tunaenda kufanya oya. Hakuna kufeli, hakuna kufeli tena. Tusirudishane nyuma. Si yani siku ya tarehe 25 sio ya kwanza kumtafuta TikTok kwetu naingia live eti mko wapi? Hapana. Ingia ground, watafute ground. Yaani nenda mtaani watafute walipo. Usiulizie TikTok eti mko wapi. Hapana. Au toka mwenyewe. Wataarifu, ingia live wataarifu, oya nipo huku njoeni. Yaani hakuna kuulizia eti kuna TikTok eti wa masela mko wapi jamani? Wapi hapo? A a. Toka, toka, wewe ni wewe. Wingi wetu ndio ushindi wetu, ndio silaha yetu kubwa. Yaani sisi tukiwa wengi tu ndio ushindi. Yaani tukiwa wengi, yaani tujirundike haswa, haswa. Yaani hata kama anakuja kushuti, yaani ajifikirie mwenyewe anaanzaje kushuti watu wote hawa? Yaani mwenyewe yaani augue hata kichwa, hata mshuti nani aache nani. Na wote ni majasiri, hakuna kuogopa, ni kusonga mbele. Hakuna hata mmoja. Slogan kama za Adolf Hitler, yule muoga anarudi nyuma tunamkamata tunamweka mstari wa mbele. Tunaenda vitani wanaume. Tunaenda vitani. We dada, masoja, oya. Nchi yetu tunataka nchi yetu. Yaani tunataka nchi, ndio wimbo wetu. Tunataka nchi yetu. Nchi yetu imetekwa mpaka sasa hivi. Nyie hatujui tu. Tunadanganywa tuko huru. Hatuko huru. Hii nchi imetekwa. Imetekwa na wadudu wa kijani. Kwenda kuangamiza wale wadudu wote. Angamiza wadudu wote, viwa hivi angamiza. Hao ndio wanatutia njaa kwenye nchi yetu. Hatutaki tena hii njaa. Oya, CCM must go, Samia must go. Ndio wimbo wetu. Mwigulu must go. Mbona nchi itanyooka tu? Ukombozi umekuja vijana. Yaani ukombozi umekuja Tanzania. Wakati wetu hatuwezi, yaani hatuwezi tunda, lazima tukihangaikie, si ndio wachimbaji wani bana? Yaani lazima tuingie rodi. Hapo ndio ya siku moja, mbona tarehe 25 ni siku moja tu atakuwa amesha surrender. Tunashinda, tunashinda, tunashinda. Pia msisahau pia na baadhi ya vitu kama glucose pia msisahau. Msibebe vitu mengi, bebeni hata glucose, mafuta na hiyo oil basi. Usibebe vyakula mengi, vyakula tutapata huko huko. Ukuta supermarket ya CCM wewe vunja, ingia, chukua msosi, kula, endelea mapigano. Haya sio ya amani tuanze kuhamasishana eti njoo na mikate. A a. Askari anaenda hivyo hivyo, sasa atapata huko huko. Msosi utapata huko huko. Ulikuta supermarket ya CCM, vunja, ingia. Wewe ukifuatia tu duka linamilikiwa na nani? Yaani mtu fulani tu alikuwa mgombea au diwani wa CCM. Hiyo ni mali yako, ingia, vunja, chukua unachochukua, ondoka. Safari inaendelea, mapambano yanaendelea. Yaani hakuna kuona huruma. Tusionee huruma kenge yoyote.
Sababu wao hawana huruma, wao wakitushika hawana huruma na sisi. Unaweza kuwa unachukulia hizi tu sababu hayajakukuta, yakukute wewe ndugu. Ho ho. Kwa hiyo tuende tukakomeshe utekaji, tukakomeshe mauaji, tukakomeshe ufisadi. Hii ni taharuki, tumeshatangaza vita wazi wazi. Alafu kizuri ni kwamba mpaka sasa hivi hawajatoa zuio la kutoka nje. Kwa maana watu watatoka, shughuli zao zitaendelea kama kawaida. Sasa katika hiyo mchanganyikeni wa watu, hapo hapo kinaamka. Wewe imagine kama umeenda Kariakoo watu walivyo wengi pale, unakiamsha pale pale, wakukimbia huku na kule huku na kule. Yaani hiyo ndo maana ya taharuki sasa. Wao watashindwa, mwandamanaji ni upi? Aliokuwa ameenda kuemea ni upi? Maana hata yule ambaye ameenda kwa mambo yake ikimkuta huko itabidi tu aunge. Ndio itakavyokuwa. Tia jam barabarani, jamu, hakuna gari kupita. Imagine tumeliamsha hapo maeneo fulani hapo, ndinga haziendi, mbele kuna moto. Hata kama polisi wanakuja watapitia wapi? Itabidi washuke watembee kwa miguu. Na ndio tutawapiga vizuri mno, tutawapiga haswa. Hakuna kuonea huruma, ni kupiga, kupiga. Polisi sio kumuonea, kwa sababu huyo akikushika, wakikushika wanakuwaga wengi, hata kama uko 20 huko mmoja, wote watakakisha wamekupiga. Na sisi tukikamata askari polisi hivi, tukimkamata kwenye mikono yetu askari polisi, oya, mpaka atubu. Chapa vibaya mno, chapa chapa. Nenda kuna vitu yao, toa wale mahabusu wote, choma likituo hilo halina faida yoyote, sababu natumika kuteka watu. Hata mahakama hizi Watanzania ndo wanatesekea mahakamani, hamna haki. Choma hilo jengo. Kuna mahakama hapa ni upuuzi mtupu. Choma, tutajenga mpya bana, nchi istajiri bana, madini hapo. Yaani baada ya ukombozi sisi wenyewe tutachanga hata pesa zetu, vitu muhimu tutarudishia sisi wenyewe kwa pesa za mifukoni mwetu. Yaani ndio hivyo tu. Sitegemei kama kuna kijana yoyote eti mpaka muda huu hana taarifa kwamba kuna siku ya ukombozi tarehe 25. Nani ambaye hajui? Na sitegemei kuona siku hiyo mtu analala, anaingia TikTok anaanza kuuliza mko wapi? Mko wapi? Mdoo kalala kwenye kitanda lake na makunguni. Sasa tunalala kwa sababu gani aisee? Kitanda lina kunguni, hata ila dawa tu ya kununua kunguni huna, ya kununua dawa kupulizia kunguni huna, umelala. Umejifunika mashuka hapo unakoroma. Unapata raha kukoroma wapi aisee? Na unalala njaa, umelala njaa. Na bado siku ya ukombozi bado unaendelea kulala. Pana. Machinga, boda boda, makondakta, mama lishe, mama vibanda, nyie ndio mnateseka. Mizigo yote imetishwa, oya, mizigo tumetwishwa sisi sasa watu wa chini. Au machungu hayo, machungu ya kukosa ada. Machungu ya kukosa, yani oya, machungu ya kukosa pesa, yani tuyahamishie tarehe 29 hiyo. Siku ya kwenda ukijua kuna nini nyumba ya fisadi yoyote, wewe nenda katie taharuki pale, chome ile nyumba. Tumejengwa kwa kodi zetu, tumeibiwa. Wao wanajenga nyumba ya kifahari. Choma, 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 choma. Yule alisapoti CCM, huyu gari yake ilitumika kwenye kampeni za mheshimiwa diwani. Ni moto. Mimi kuna katageti kangu hapo nishakaona, japo ameshatoa ile mastika lakini nikakalili tu. Siku ya taharuki nikikutana nako naanza nako kwa kagari. Atajua mwenyewe huko kama kalitumika kufanya kampeni, mimi ndo naanza nako hako hako. Kuna kuacha kitu. Hatuachi kitu. Taarifa zote wote tunazo taarifa na tutaendelea kuwafikia hata wale wengine. Vipeperushi vitatembea kama kawa mitaani na vijana watatoka. Kuna kulala. Dereva bajaji usilale, mafuta yatapanda hapo, utashindwa kufanya kazi. Kaani hakikisha umeenda kuwatoa hawa watesi wako. Maana CCM ni watesi wetu. Wewe CCM na vikakikaki mnavyopewa 5,000 sio kitu hicho. 5,000 unapewa 5,000 ndio unakuja kuzuia ukombozi wa taifa. Wewe CCM toka, ushafanywa mjinga. Wakati wa kampeni unajulikana. Toka, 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 nenda ukakomboe nchi.
Mr. DM ukimaliza nataka nitoe pendekezo.
Yapo.
Ukimaliza nataka nitoe pendekezo ukimaliza. Nataka nitoe pendekezo.
Haina shida.
One Love, One Love anasikia, mpandisheni Tanzania. Tanzania mpandisheni. Yuko private, mimi siwezi kumpandisha.
Pambane haso. Tutoke, tutoke. Kila mtu najua ameshajiandaa. Mafuta, oili chafu, kama una ulezi sawa utasaidia. Chukua barakoa yako, Colgate kuwa nayo. Pia usisahau maji, sababu yale mabomu ya machozi utanawa. Oya, maandalizi tunayo, kila kitu tunacho, ni kutia taharuki. Si tuko wengi mkijikusanya watu 100 pale, mkitia taharuki, alafu kelele mingi, filimbi za kutosha, wale walioko ndani watatoka. Kuna nini? Wakija wanakuta oya oya kama lote, nao wataunga. Wakishaunga pale ndio mnaanza kuambiana tunaelekea wapi, sehemu fulani kuna wenzetu tukaungane. Hizi taharuki ndio zitakuwa zinakusanya watu. Sasa hivi hatutaki location, hatutaki nini. Tutapokutana pale road ndio tunajua oya wapi. Tuende sehemu fulani, bado tukaungana watu sehemu fulani, tunaingia town. Tukiingia town pale ni vurugu. Yaani ni vurugu. Mpaka wanyoshe mikono wao. Kama nadhani mliona Nepal, Nepal mliona polisi walitekwa. Yaani inabidi sasa sisi sikiona sisi ndio tuwe watekaji. Polisi tunawateka sisi. Piga magoti chini, mikono juu, lala chini. Ni viboko kwanza, viboko, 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 viboko. Vua gwanda zetu, maana zina nembo ya taifa mnalinajis. Vua gwanda zetu, weka hapo. Tembea mbele, kwa mstari wa mbele kuna maandamano. Ili wakija wenzao wamshuti mwenzao. Wakija polisi wenzao. Yaani ndio hivyo. Saa 6 tu ukombozi, Arusha kikiwaka, Mbeya kikiwaka, Mwanza kikiwaka, Musoma kikiwaka, dizi ndio usiseme. Watakimbilia wapi? Na hivi pesa hawana hawa wajinga, hawana pesa. Safari sidhani kama watakodi majeshi, ni sio zile skendo kodi majeshi si kutoka Uganda. Sasa hivi hawana hela za kuwalipa. Watawalipa nini? Hawana hela wajinga wale.
Kuna Mr. DM, sasa hivi wanajeshi wa Uganda wapo bize kumpiga Bobi Wine kwao, hawatakuwa na muda mchafu kama huo, wako bize kumpiga Bobi Wine ndani kwao penyewe pamoto, hawezi kuhangaika kuja kujisumbua
Yep. Kwa hawana time. Sasa ngoja nishuke hapo, naona mambo mwingine hapana.
huku, atapambana.
Okay, nilikuwa naomba ni nani nitoe tu pendekezo ambayo ikiwezekana tuanze kulifanyia kazi haraka sana ndani ya hizi siku chache zilizobaki. Siku mbili hizi. Cha kwanza, kuanzia sasa hivi tuanze kampeni. Kila mmoja wetu hapa tupo 233. Kila mmoja wetu tuingie Facebook. Facebook ndo mtandao ambao una watumiaji wengi zaidi Tanzania, kwa sababu ni bei rahisi na hata kwenye simu ndogo mtu anaweza akafungua Facebook. Tuingie kwenye peji kubwa zote East Africa, miradi yayo, sijui peji ya Diamond, sijui peji ya nani ya Nandi nani, kule kote akiposti kitu tu, si pale chini tunaandika Disemba 25 tunatoka, Disemba 25 maandamano. Yaani ujumbe uwafikie watu wengi. Twende kwenye kila peji, kila peji kubwa, ni peji kubwa yote ambayo unaifahamu wewe. Mtu wa serikalini yeyote, sijui Mwigulu Nchemba, sijui nani akiposti kitu, sisi pale chini kwenye comment section tunaandika Disemba 25 maandamano. Yaani ujumbe uwafikie kila mtu kwenye kila peji kubwa. Kila peji kubwa. Hii kampeni ianze kuanzia usiku huu. Ndani ya hizi siku mbili tuhakikishe kama ujumbe umefika kwenye peji kubwa zote za wasanii.
Martin, Martin, hiyo kazi imeanza tangu asubuhi hiyo, na mchana nimeifanya hiyo kazi kwa asilimia kubwa sana, na hata watu waliokuwepo hapa tangu asubuhi wameifanya hiyo kazi kule kule Instagram, watu wameifanya hiyo kazi kubwa mno leo.
Naam. Safi kabisa.
Kwa hiyo nadhani watu
Sasa naona kama leo wameanza kwa wasanii zaidi.
Martin, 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 Martin,
Wameanza kwa nani? Kwa wanaharakati. Tusifanye kwa wanaharakati peke yake, tufanye kwa peji kubwa zote.
Martin.
Mimi nimepita kwenye magazeti ya Mwananchi, Wasafi TV, sijui Wasafi FM hizo, East Africa TV, zote hizo nimepita huko, sijaacha.
Naam, naam, nakusikia. Ndio. Alafu kingine.
Hiyo kazi ilikuwa inafanyika hapa. Martin, hebu wewe una sauti hapo, hebu muite One Love ampandishe Mtanzania.
One love, one love, one love. One love. Taka misinzia usingizi mnono sana. One love. Okay, alafu ipo hivi. Kingine. Tanzania apande hapa. Aongee kwa sauti kubwa, yani sauti kubwa, ile sauti ya Kikuria ile. Ile ambayo ilivuma sana mwezi 29. Aongee kwa sauti kubwa ya Kikuria, ahamasishe watu watoke Disemba 25. Tuchukue hiyo sauti, tuanze kuitumia kama challenge. Tuanze kuitumia kama challenge. Yaani tuanze kampeni hiyo.
Kwani hujaona Muliro?
Tuanze kuitumia kama challenge. Kuna watu wengine wengi ni wa kuigaiga. Wakiona mtu kaweka, anasema hey, inaonekana trend, wanaanza kuiga.
Hujaona
Wanakuwa tunakuwa tunasambaza ujumbe kwa design hiyo.
Martin? Martin, hujaona Muliro kamsikia?
Tunasambaza ujumbe kwa design. Sisi siku mbili hizi. Mpaka Muliro asikie. Yaani hizi siku mbili hizi iwe ni siku za kupromote maandamano yetu. Kila mtu yamfikie.
Huko mtaani kwako chukua makapeni, chukua spray, andika kwenye daraja, andika kwenye ukuta, andika kila sehemu. Wale ambao mnaweza kutengeneza posters zile, vipeperushi, andika. Hata kama una makapeni andika, yani tufikishe ujumbe ndani ya siku mbili, ujumbe ufike nchi nzima, nchi nzima ufike. Tujitahidi ndugu, tujitahidi. Wanaharakati wengi hawatupromoti maandamano yetu, tuyapromoti sisi wenyewe. Tutengeneze challenge, tuzitumie hizo challenge, tuzitumie kwenye peji kubwa zote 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 zote, mpaka hata akiposti rais kwenye peji ya rais pale tukacomment chini, tufikishe ujumbe kwa kila mtu, kwa kila mtu ujumbe ufike. Hiyo ilikuwa ni mapendekezo yangu ambayo nadhani kimeshaanza hicho kitu, lakini tukisisitize ndugu, kila anayepanda hapa juu akumbushe watu, kila anayepanda hapa juu akumbushe watu.
Martin, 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 naomba nikwambie kitu hapo Martin. Rais unakuwaje umemfollow rais? Una rais wewe? Hakuna rais Bongo,
Hamna cha kumfollow, yani ni kwenda tu kwenye peji yake, kwenda kwenye peji yake kuangalia ameposti nini cha mwisho.
hakuna rais Bongo.
Hamna haja ya kumfollow, mfollow kazi gani? Unaenda kwenye hata Diamond mwenyewe, hamna haja ya kumfollow eti mpaka umfollow kwanza ndio ukacomment. Ingia tu kwenye peji pale ya Diamond, angalia post yake ya mwisho ni ipi. Tia pale ma comment pale, maandamano maandamano maandamano, yani comment kama 200 hivi za maandamano. Ujumbe utawafikia watu wengi.
Mtanzania sasa wewe uko private kupanda hapo mtihani.
Hapo Jackie, mimi nashauri kwanza atoe private ili umpandishe wewe. Atoe private umpandishe wewe.
Nimemwambia hapa kanaambia hatari kwake.
Ah, ni hatari. Ameweka picha zake.
Itakuwa
Okay.
endelea kumuita One Love.
Usingizini mwenzangu aise. Yaani usingizi mnono unaonekana. Angekuwa ameshasikia mpaka sasa hivi. Angekuwa ameshasikia. Yaani yupo kwenye usingizi mnono sana. Yupo kwenye usingizi mnono.
Kaka Rube, Kaka J. Watu wanachoka ndio. Kaka J. Kaka J huko hata sikika.
So Jacqueline, niliona mtu hapo chini kapendekeza kama mayai visa.
Advice.
Kwa wale ambao wana mayai visa wasiatupe. Wasiatupe, yani wawe nayo wayatunze, ni silaha hiyo. Mayai visa tunzeni, ni silaha.
Yake ulikuwa unasemaje? Nilikuwa niko mbali na device, nilikuwa na headphone.
Huku tunaona wapiga nondo wameisha, labda huko kwenu tuwasikilize.
Yapo na mimi hapa wapiga nondo wangu walikuwa hapa leo mnazali ese Gen Z. Leo nampiga nondo yule wa mabusu na masalamu. Si mwingine hapa tunaye Askofu Bishop Mpemba hapa, yuko hapa juu. Kama hatojali Bishop, unaweza kuwasalimia vijana wako Bishop, na nikupe heshima yako. Karibu sana Bishop.
Ya,
Nikupigie.
nashukuru sana kwa hizo salamu na heshima yote, lakini niwapongeze vile vile timu nzima ya moderators kwa kazi kubwa ya kutuweka hewani kama hivi ili tuendelee kupashana, kuelimishana, kufunguana macho, kutiana moyo, kufarijiana na kuinuana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, lakini vile vile nawashukuru timu ya Gen Z. Nimeingia tu hapa nikakutana na maujumbe ya kufufuka mtu, sio ya kufa mtu, ya kufufuka. Yani Gen Z wanapiga maujumbe ya kufufuka mtu, yani hata kama umekufa unafufuka. Ujumbe ulionyooka namna hii, nyooka namna hii. Na wamenifurahisha kwa sababu sasa naanza kuona zile kanuni ambazo tumekuwa tukishirikishana hapa zinafanyiwa kazi. Kwa miaka mitatu minne tumezungumza, tumezidi kuzungumza, tumeambiana ukweli ya kuwa hatuwezi tukapata kitu kutoka kwa hawa kijani njano kwa maridhiano. Hatuwezi. Naomba Irene pengine hapa angeweza kuzima microphone.
Irene ndo anarusha hiyo.
Tukapata chochote kutoka kwa kijani njano. Nikizungumza kijani njano sio kwamba naogopa, kwani mimi wanaogopaga kitu. Nazungumza habari ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, kijani njano. Hatuwezi tukapata kitu kwa maridhiano, kwa yaani kuongea ongea tu namna hii, si diplomasia, si propaganda, si zungumza zungumza. Huwezi ukapata kitu kwa hawa watu. Hawa watu wamekwisha kukamilika katika uovu. Nimewaambia kwa kurudia, they have been perfected in wickedness and evil. They are so perfect. There's no way they can change. They have been perfected in wickedness. Bangladesh, funga mkanda, nyosha miguu, kunywa uji na wacha ujinga, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Sikiliza na niongee kidogo hapa na watu wa serikali, yeyote ambaye anajua ni wa serikali. Sikiliza, Maria Sarungi sio tatizo la Gen Z kuchukua hatua na ambazo wanachukua. Mange Kimambi sio tatizo kwa Gen Z kuchukua hatua ambazo wanachukua. Sauti ya Watanzania sio tatizo ambayo linasababisha Gen Z kuchukua hatua ambazo wanachukua. Tatizo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Samia Suluhu Hassan Mwinyi. Na tatizo lenyewe ni kwa sababu wamefurika kiburi na jeuri kiasi kwamba hawako tayari tena kuwasikiliza Watanganyika wa Tanzania. Nimeshika hapa katiba ya Kiingereza, The Constitution of the United Republic of Tanzania of 1977, na hii inazungumza kwa habari ya madaraka. Ibara ya 8 inazungumza jinsi ambavyo ninyi watu wa serikali mnapata madaraka, mamlaka kutoka kwa wananchi. Sisi ndio tunawapeni ninyi uwezo wa kuongoza. Sisi lazima tuwape. Katiba haisemi ya kwamba ninyi mtatumia janja janja kujinyakulia madaraka, mamlaka, uwezo na nguvu katika nchi yetu. No. No. Mamlaka, madaraka, nguvu na uwezo wa serikali unatoka kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8. Ndivyo inavyosema. Lazima tukumbushane ya kwamba serikali inapata mamlaka, madaraka kutoka kwa sisi wananchi. Sisi ndio tunawapeni ninyi mamlaka, madaraka. Ukiona sisi tumewakataa, eleweni ya kwamba sisi tuna haki ya kikatiba kuwakataeni ninyi, kwa sababu tunaona ninyi ni waovyo. Sasa mmekaa kaa hapo, mmeongea na Kikwete hivi na hivi, mkarukaruka, mkaenda Uganda, mkachukua majeshi, mkaja kaja namna hii, mkafunga funga na tume hiyo ya uchaguzi, mkaibaiba kula hivi na hivi, vurugu za kila, halafu mmejiapisha wenyewe bila ridhaa yetu sisi. Sisi tukichagua kunyamaza tukawaacheni ninyi muendelee katika hizo nafasi za kutuongoza, maana yake ni kwamba sisi tumechagua kujidharau wenyewe, na kwa taarifa yenu hatuko tayari kujidharau wenyewe. Bangladesh, miaka ya nyuma, wakati nasoma soma katika nchi fulani kule Afrika, profesa moja akanambia, when they choose to despise you, choose to respect yourself. Kiswahili, wakichagua kukudharau, chagua kujiheshimu mwenyewe. Unapoona Gen Z na Watanganyika wa Tanzania wanahamaki namna hii, ni kwa sababu wamegundua ninyi mmechagua kuwadharau na sasa wao wamechagua kujiheshimu wenyewe. Ojaga Magembe Mwanangikuru, cool down, funga mkanda, nyosha miguu, kunywa uji. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kiburi cha serikali ya Chama cha Mapinduzi, kiburi chao na jeuri zao. Hawako tayari kutusikiliza. Lazima tuonyeshe kwamba sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wenye nchi, tunayo mamlaka. Mamlaka yangu, mamlaka yako, mamlaka ya Mtanzania, Mtanganyika yule, Unabaki nayo mwenyewe, usiwapatie wahuni na genge la wahuni, kwa sababu mshenzi hawezi akafanya mambo ya kistaarabu. Ya kistaarabu. Eti unasubiria mchongoma uzae maembe dodo. Wewe ni mpumbavu. Washenzi siku zote watafanya mambo ya kishenzi, kwa sababu ushenzi ulio ndani yao ndio unaosukuma kufanya hayo mambo wanayoyafanya.